Hello, hello guys, mambo. Assalamu alaikum. Guys, mnajua ni kwa nini nasemanga hello guys, assalamu alaikum? Mnajua kwa nini nasemanga hivyo? Nasemanga hivyo kwa sababu hapa tumechanganyika. Kuna Waislamu na mimi ni Muislamu na kuna Wakristo. Imagine sisi wote tumepatanishwa hapa tuna love, mapenzi, undugu, umoja ndio imetupatanisha hapa hapa kwa hii channel yangu. Nimefunza sana kuhusu hizi okra ama ladies finger ama bamia. Sijui kama ninaongea na sauti, na nafundishanga watu kule TikTok, but unajua zile minutes tunakuanga tumepatiwa kule TikTok, hauwezi ukaongea kitu ukamaliza, si ndio? Huwezi ukaongea kitu yote ukamaliza juu hizo minutes zinakuanga kidogo sana. So leo nataka niwaambie kwa mapana na marefu kuhusu hizi ladies finger. Mnaona hii design naikata, unakata hapo, unakata hapo, then unakata tu slice kama utu. Hata pia unaweza ukaikata hivyo tu, nimeikata ukaiweka ikuwa mzima mzima. Sasa hizi ladies finger unaweza ukazitumia kama dawa na unaweza ukazitumia kama ukazikula kama mboga, unaweza ukazitumia kwa raha zako wewe mwenyewe. So itategemea venye utazitumia. Na juu mimi niliwaambia hizi chakula tunakula hizi ndio dawa. Mwenyezi Mungu ametia dawa tu kwa hizi chakula tunakula. Ni kwa nini tusikule vitu healthy, tusikule hizi dawa, hizi chakula tuzitumie kama dawa za kiasili? Ndio tuweze kuepukana na magonjwa, kwa sababu magonjwa yamekuwa mengi na ya aina nyingi na magonjwa ya kutisha. Na haya magonjwa, ubaya ya haya magonjwa haibagui, haya magonjwa yabagui tajiri na masikini, hayachagui kabila, hayachagui ni mzungu ama ni mweusi. Sasa haya magonjwa yako hivyo. Kwa hivyo hata uwe na pesa utapata ugonjwa, uwe masikini fukara, ugonjwa huko umekugondolea macho. Sasa njia nzuri ni kukula chakula healthy na kujaribu kuangalia ni nini unaweka kwa mdomo yako, alafu mengine unaachia Mwenyezi Mungu. Akitaka kupatia mtihani sawa, lakini kwa sababu Mungu amekupatia akili na amekuambia kuleni vilivyo vizuri, na Mwenyezi Mungu ametuambia hii chakula tunakula hapa ndio, hii ndio dawa. Na Mwenyezi Mungu akatuumbia aina nyingi ya machakula, matunda, kila kitu na pamoja na kila kitu na ladha yake. Sasa nataka tuongee kuhusu hizi bamia. Bamia ina wale watu wanasumbuliwa kwanza na infection, kaswende, ngonyoria, hizo magonjwa hatari hatari. Sasa leo ndio tunatengeneza dawa ya magonjwa kama hayo. Hii wenye una magoti ukisimama unasikia koko. Kitambo tulikuwa tunasema he, ni afya. My friend, nimekuja kugundua sio afya. Ati tunasema oh, niko fiti, sikia venye mifupa yangu inafanya. Ati tunasema tuko fiti. My friend, ugonjwa eh? Gouts. Sasa hii bamia iko na uwezo ya kuweza kuleta hizo ute ute kwa joints zako. Wale watu mnaumwa na mifupa. Mnani, kwanza ninaongea na sauti ndio musikie, kwa sababu najua situmii yule kakitu ka sauti na siwezi nikatumia juu ya maandhari. Nawaambiaga hii jiko sio yangu, ni ya Mwarabu. Sasa unaweza ukaitumia kwa kuweka grease kwa magoti yako na kwa joints zako. Sawa. Hii iko na uwezo wa kukuponya ugonjwa wa sukari ukitumia kila siku. Hivi unaiona itabalance sukari yako ikuweke level nzuri mpaka baadaye utajistukia, aya, mbona ni kama nimepona. Hii ukiendelea kufata ushauri wa daktari. Sawa, tuko pamoja. Hii iko na nguvu za kusaidia uke.
Unakuwa mzuri, mtamu, tena unabana kubana. Hii wacha venye mnasemanga ati ni makamasi. Hayo makamasi ndio yanatakikananga, na wanawake wengi hawana hayo makamasi kamasi. Kumekuwa kukafu na mwanaume haezi sikia utamu ama ladha yoyote kama hizo sehemu ziko kafu, yani ardhi kafu. Mwanaume huwa aenjoy. Hiyo ni kitu moja wanawake mnafaa mjue. Ile uteute ndio ladha ya kei. Utamu wake ni hiyo uteute. Sasa unapata wanawake wengi juu hormones zimeharibika, wametumia dawa za family planning, ile uteute Mwenyezi Mungu aliweka natural hakuna. Mnapakanga sijui mafuta, sijui mnapakanga nini, jamani, sijui mnafanyanga nini. Sisi ni wafungwa huku hatujui, tulisahau hizo mambo. Sasa hii ndio dawa yenye itakutengeneza na ni nzuri pia kwa mwanaume. Hii utatoa mani mazuri sana, mani mazuri mazito, utazaa kitoto kizuri sana, my friend. Si ati unatoa tu vitu twingine tuko diluted, tunakaa sijui nini we. Hata sisi tunatakanga kuona hizo vitu zenye ziko na afya. Huyu nisiongee brother yangu asikie. Kwa hivyo mwanaume, hii itakusaidia, itakunyorosha mwili yako, na hii itakusaidia kwa nguvu za kiume kimaajabu yenye haujai kuona. Hii yenye mnaona hii. Sasa nimemaliza kukata na story jaisha. Sasa Waiguru nitamwambia anafanya. Sasa hii nimesema ni nzuri kwa wanaume pamoja na wanawake. Hii sasa nataka niweke hapa. Unaona, nitaiweka hapo, alafu niweke maji warm. Then kama unataka kuitumia kama dawa, tumia asubuhi glasi moja ukiwa empty stomach, saa 7 kabla hujakula gonga glasi yako, na usiku ukilala, ukienda kulala gonga glasi yako kwa siku 7, my friend. Na mtu mwenye ako Gulf na ujue ni mwanaume, sasa ukitumia hii nguvu yote utapeleka wapi? Si utaanza kusumbuka tu bure, kwa sababu hii itakuongezea mpaka nguvu za kiume, alafu iko na uwezo wa kukusaidia kuona kwa sababu iko na vitamin A. Utaona vizuri kama uko na shida ya kuona, utaona vizuri, itakupatia mwanga kwa macho yako. Na hii itasaidia wenye wako na shida ya hedhi. Damu yako inakawia, haitoki, hata ujuangi ni nini kunaendelea. Hii itakusaidia kuweka ile hormones, itabalance hormones zako vizuri na itasaidia ile period yako kukuja. Na hii wenye mko na ulcers, hii ni dawa ya vidonda vya tumbo. Mumesikia? Ni nzuri kwa vidonda vya tumbo. Kama uko na shida na vidonda vya tumbo, hii ni nzuri kabisa. Alafu mwenye uko na shida ya choo, unajua kama huku Warabuni, sisi ndio tutakangi tukuwe na shida ya choo, kwa sababu unaweza ukakuwa choo ni ngumu, umekula kobo, hujakunywa maji, ama tu choo ikakuwa ngumu, alafu ukaitwa na Waiguru. My friend, nakwambia ndio utajua choo nyepesi ni nzuri. Kwa hivyo hii inasaidia choo inakuwa nyepesi, inatoka vizuri. Wanawake wacheni niwaambie, msiwachange choo inakuwa ngumu, ukienda kupupu unahema ati hivyo ndio unaharibu zile misuli za kule kwa kei. Wacha tu pupu inatoka vizuri yenyewe, inateremka njoo vizuri venye inafaa. Ndio usiharibu zile misuli ama vipi? Ehe. So maswali mtauliza juu tumemaliza kukatakata, sasa hatuna excuse. Sasa hatuna excuse. Sasa maswali nyi mtauliza. Faida zake ni nyingi, hata sijaweza kumaliza zote, lakini tutaendelea na kuongea. Kwa hivyo mubarikiwe na mupone. Na hii kamera yangu sijui kama iko upside down, sijui, Mungu ndio anajua. So venye tu itajiseti ndio mtaona, bora tu sauti iko sawa. Yeah guys, wacha niweke maji hivi, ndio nimeweka maji warm. Hiyo maji ni kidogo. Nimeweka maji, nimeongeza ingine. Hizi ni nyingi sana, mtu anaweza weka maji nyingi, then wachana nayo. Wachana nayo. Tuseme kwa mfano kama umeitengeneza asubuhi, Kama umeitengeneza asubuhi, wachana nao mpaka jioni, then uanze kukunywa, uone imetoa ile makamasi. Alafu acheni niwaibie siri, kitu yoyote yenye iko na makamasi, kitu yoyote yenye utaona iko na asili yake ni makamasi, inakuanga nzuri sana kwa afya zetu. Hata hii moringa na kunywanga drumstick inakuanga na makamasi. Ukiacha kama ukitengeneza uipatie masaa mawili matatu, inakuanga makamasi, na ndio unaonanga ni nzuri sana. Na mjue pia hii ina lose weight. Kama unataka ku lose weight unaweza ikakusaidia ku lose weight yako. Asubuhi gonga kikombe yako, glasi yako. Saa 7 kabla hujakula lunch gonga kikombe ingine, alafu usiku ugonge glass ingine. Hakuna kaswende, hakuna kisonono, itu infection twingine twa ufala ufala hakuna, zote zitaisha. Alafu hii iko na faida nyingi sana. Hii iko na uwezo wa kutoa sumu kwa mwili. Kama uko na sumu yoyote, maybe sumu tu yoyote yenye iko kwa mwili, mifupa, hii itaenda kutoa hiyo sumu yote na kubaki ukiwa salama wa salimini. Sasa ile kitu mimi nataka kufanya ni ukunywe na kugojea Mwenyezi Mungu akutibu. Sawa, ni kuweka imani kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anaponya, lakini Mungu ujue ametupromise akatuambia hivi vyakula ni dawa, na ndio maana kuna vyakula vya aina yoyote. We unaumwa na magoti, siku hizi watu wameshagojeka gout na arthritis wengi sana huku Gulf. Usigojee tu ufikishe 50 years ugonjeke gout ama arthritis. My friend, kuna mtoto ninajua wa miaka 20 ako na arthritis. Kwanza yake ni mbaya sana. Mbaya juu hata anashindwa kufanya kazi. Kwa hivyo we ukigojea hapo ati nyanya yako, guka yako, uko wenyu au kukuwa na arthritis, wewe unasema huwezi ukapata. Siku hizi ugonjwa unaupata kwa sababu ya vyakula zenye tunakula. Si ile wakati tulikuwa tunarithi ugonjwa wa sukari, tunarithi kansa, tunarithi nini. Siku hizi ni venye utajieka. Wachana na Mungu alete yenye ataleta, hiyo ni yake. Lakini wewe yenye unaweza ukajikinga na kuepuka kukula vitu mbaya mbaya, my friend, tumia mimea ya Mwenyezi Mungu kabla hujaenda. Hujui utaenda wapi. We, hebu kula, ukule motoni, huwezi ukajua utaenda motoni ama ukienda heaven sawa. Lakini kama tutapitia motoni kidogo, my friend, tutamisi hizi vitu. Hebu tukule saa hii kabla hatujajichagulia mahali tunaenda. Unajua mahali unaenda wewe ndio unajichagulianga mwenyewe. So ukitaka kwenda motoni ujichagulie mwenyewe. Ukitaka kwenda heaven utajichagulia mwenyewe. Na ndio siku hizi unaonanga kitambo, juu mimi nimegrow, mimi nimekuwa Muislamu tu. Kitambo pastor alikuwa anasema muweke mahali pema peponi, we wakachange. Siku hizi wanasemanga muye bala enu beiye, yaani uwekwe mahali we mwenyewe ulijichagulia. Kwa hivyo tunajichagulia tukiwa hapa kwa dunia. Hata sisi Waislamu, wewe ndio utajichagulia mahali unaenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema kila kitu, ile njia itakufikisha heaven Mwenyezi Mungu amesema. So ni wewe utachoose ni njia gani utaenda. So we, mimi naomba tu Mungu anisamehe madhambi zangu, juu nao madhambi tunakuanga nazo, lakini ni everyday unatubu, everyday tubu madhambi zako, ndio kakinuka wewe uende tu wenyewe kama umetubu ndio uende heaven. Na sisi wote tunatarajia kwenda peponi, yani kwenda heaven. Peponi ni heaven, tunatarajia kwenda peponi sisi wote. Kwa hivyo tukunywe madawa tupone, alafu inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tukue, atupatie mwisho mwema na tuende heaven. Hakuna mtu ataenda motoni. Kwanza nyinyi ma followers, ma subscriber wote tutaenda heaven. Huko ndio tutakuwa tunaenda kutoa kunini kufunzana huko. So muwe na siku njema na mpone.